Hali imekuwa si nzuri kwa miamba ya hapa nchini Simba Sports Club baada ya siku ya jana kusare na Geita Gold bao 1-1, bao la Geita ambalo liliwekwa kimiani na George Mpole, huku goli la Simba likiweza kufungwa na Kibu Dennis. Sasa matokeo hayo yamefanya Yanga kuendelea kuwa imara kwenye msimamo, wakati huo wakiwa wanahitaji michezo miwili tu au pointi 4 tu kutosha kuwapa ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara msimu huu. Baada ya klabu ya Simba kusare na Geita Gold, Haji Manara ameweza kufunguka. Amefunguka maneno mengi kuhusiana na matokeo hayo, huku akiwa anaamini kwamba suala limekwisha, ubingwa upo kwa Yanga. Baada ya sare hiyo, Haji Manara kupitia kurasa zake za kijamii ameandika maneno haya kwa mbwembwe kwelikweli, huku pia akitoa dongo kwa klabu ya Simba. Haji Manara ameandika maneno haya: Alhamdulillah, acheni ni mshukuru Muumba wangu kwa kila kitu. Sijui kama unajua Bugatti anakuwa binadamu wa kwanza Mtanzania katika karne hii kushinda mataji matano mfululizo ya ubingwa wa ligi kuu ya Bongo. Medali yangu na Yanga ina maana kubwa mno katika historia ya soka la Tanzania, sio tu kwa wasemaji bali kwa binadamu yoyote yule. Hayupo mtu aliyeshinda mataji matano kwa mpigo ila Haji Manara. Yes, baba yangu Kitwana Manara naye alifanya hivyo akiwa Yanga kuanzia 1968 hadi 1972 kama mchezaji, mwanaye na kwenda kufanya hivyo kama msemaji tena katika klabu tofauti. Unadhani nina bahati? No, nanusa harufu ya mafanikio na nilichelewa kurudi klabu hii ya watu, kisha namuomba sana Mungu. Niachieni nitambe na waifu wangu, niachieni nivimbe na Yanga yangu, niachieni niringe mwana Dar es Salaam. Wananchi wanaposema there is only one Bugatti nchi hii, wanamaanisha niite Bugatti mataji. Mkinuna natuma takwimu za Pablo na Nabi. Hayo yalikuwa ni maneno ya Haji Manara. Hakuishia hapo tu, akaposti tena kwa mara nyingine, akaandika jina kwa kuwaita Simba Kitonsa, yani ni aina ya pumzi inayotokana na makamasi. Kwa sasa ndiyo pumzi wanaovuta makolo wapo hoi, Kitonsa imewabana. Hakuishia hapo, akaposti Simba ambao huku akaandika maneno haya: sio mbaya, mtajipanga kwa miaka ijayo mkipata akili na kupunguza uchawi. Halafu wananchi, mbona mnathiri sana? Kumbe katika mechi 6 zilizopita za makolo wameshinda mechi moja tu na sare 5, halafu hamsemi. Ameandika hapo Simba Polisi bila bila, Makolo Yanga bila bila, Makolo 2 na Mungo 2, Makolo 4 Ruvu 0, Makolo 1 Azam 1, Makolo 1 Geita 1. Halafu na nyie wa michongo mmeuchuna kimya. Yanga tulitoa sare 3 tu, kelele kibao na mkatuandikia makala za kila aina. Kwanza mlinielewa niliposema mwanzo wa msimu lile neno Return of the Champions, na ole wenu leo tukute majivu CCM Kirumba. Che che che, wanayaona macho yao pumzi ya Kitonsa. Huo ulikuwa ni ujumbe wa mwisho wa Haji Manara kuhusiana na Simba. Anatamba kweli kweli na Yanga wanaendelea kukaa kileleni huko wakiwa wanaamini kwamba swala limeisha la ubingwa. Kwa upande wako, unadhani maajabu yanaweza kutokea tukaona miamba ya hapa nchini Simba wakaweza kunyakua ubingwa, swala ambalo linaonekana